Kufuatia matukio ya kupotea kwa watu nchini, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kupitia mwenyekiti wake Jaji Mstaafu Mathew Mwaimu imesema inaendelea kufanya uchunguzi maalum wa matukio ya kupotea kwa watu ili kubaini chanzo na wahusika wanaofanya matukio hayo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Mstaafu Mathew Mwaimu amesema.
Chunguzi hizo zinazoendelea kwa sasa zinahusisha mikoa ifuatayo. Kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam, lakini mkoa wa Singida, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Mwanza, Kagera, Geita, Kigoma, Tanga, Iringa, Kilimanjaro, Arusha, Ruvuma na Rukwa. Tutakwenda huko mikoani kwa kipindi cha wiki kama 2 hadi 3 hivi, tukiwa tunafuatilia hayo matukio, na baada ya hapo tutakaa kuandika ripoti yetu na tutaitoa baada ya hapo. Tume ya Haki za Binadamu jukumu lake kubwa ni kulinda na kuimarisha haki za binadamu nchini. Na yanapotokea matukio ya aina yoyote ambayo yanahusu uvunjwaji wa haki za binadamu, jukumu letu sisi kubwa ni kufuatilia ili kuweza kufanya uchunguzi wa matukio hayo, na baada ya uchunguzi huo basi huwa tunatoa mapendekezo katika taasisi zinazohusika. Hatua hii ni mwendelezo wa chunguzi zinazohusu matukio ya kupotea kwa watu ambayo tume imekuwa ikiyafanyia kazi katika nyakati tofauti na taarifa zake kufikishwa katika vyombo vinavyohusika. Katika taarifa kwa umma iliyotolewa na tume tarehe 19 Julai 2024, tume ilieleza kazi ilizokuwa imetekeleza katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023 2024, hususan katika eneo la uchunguzi wa malalamiko ya wananchi kuhusu uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. Katika taarifa hiyo pia tume ilielezea azma yake ya kufuatilia matukio ya kupotea kwa watu nchini. Katika kufanikisha lengo hilo, tume ilikuwa imekwishafanya hatua zifuatazo. Kwanza, imefanya utambuzi wa matukio hayo kulingana na vyanzo mbalimbali vya taarifa. Na taarifa hizi baadhi yake tumekuwa tukizipata kutoka katika vyombo vya habari, lakini kuna taasisi nyingine ambazo pia zimekuwa zikitoa taarifa hizo. Lakini vile vile tumefanya uchambuzi wa matukio hayo kwa maana ya sehemu yalikotokea na watu walikokuwa wanadaiwa kuhusika, watu waliokuwa wanadaiwa kuhusika. Lakini tatu, tulikwisha andaa mpango kazi wa namna ya kufuatilia matukio hayo kwa kuzingatia mamlaka ya tume. Na nne, jukumu ambalo tunaliendeleza na liko katika mpango kazi wetu ni kuendelea kufanya chunguzi za matukio hayo. Tume inatekeleza jukumu hili chini ya ibara ya 130 ibara ndogo ya kwanza B na C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kifungu cha 6 kidogo cha kwanza B cha Sheria ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sura ya 391. Tume inatoa shukrani kwa wananchi kwa ushirikiano wao na inawaomba waendelee kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika zitakazowezesha kukomeshwa kwa matukio hayo yenye taswira ya uvunjifu wa haki za binadamu pamoja na kuimarisha ulinzi wa haki ya kuishi. Katika orodha kuna matukio mengine ya zamani, mengine mwaka 2016, kipindi ambacho mimi kama mwenyekiti sikuwepo, lakini tunaangalia zaidi matukio yaliyotokea baada ya mwaka 2020, kuanzia 2021, 22, 23, 24, kwa sababu ndio kipindi ambacho matukio yameongezeka sana, ambayo kutokana na kuongezeka kwake yameweza kuleta taharuki kwa jamii. Kwa tufikiria na sisi Pamoja na kwamba tulikuwa tunayafanya ya huku nyuma ambayo yalikuwa yanakuja kidogo kidogo, lakini kwa sasa hivi tumeona tufanye jambo hili kwa umaalum.
Hii ni Habari Plus Online TV. Endelea kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.